Ni matokeo ya kuumiza, ni matokeo ambayo yametusikitisha sana kwa sababu tulikuwa na matumaini makubwa ya kushinda mchezo, lakini mwisho wa siku unapopoteza unawasifia wapinzani na kuangalia mechi zinazokuja urekebishe matatizo yako ili kuweza kupata matokeo bora siku za mbele.
Dirisha dogo inaonekana kama vile mnaboresha kikosi zaidi. Shabani Chilunda ameingia kwenye kikosi na leo ameweza kufunga, lakini pia Ibrahim Ajibu. Labda pia usajili huu ambao mnaufanya ni kwa mapendekezo ya nani? Kwa sababu mwalimu ameondoka, lakini mmefanya usajili ni kwa mapendekezo ya nani na mnatarajia nini kutoka na sajili za kwenye
Kwanza unatakiwa uelewe kwamba pia tuna mwalimu. Ameondoka mwalimu, lakini mwalimu yupo pia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mwalimu aliotoka pia aliacha ripoti yake ya maboresho kwenye timu. Kwa hiyo kwa ripoti ya mwalimu alioondoka na mwalimu aliyopo sasa alipitia ripoti, yani alipewa mapendekezo yale ambayo kutoka kwa viongozi na wao wakapendekeza vya kwao, na ndio maana usajili unafanyika.
Leo hawajakuwepo wachezaji kadhaa kwenye kikosi cha Azam FC. Nafikiri ni sababu ya Azam kushindwa kupata matokeo kwenye mchezo leo.
Ni wachezaji wazuri sana ambao kila timu ingependa kuwa nao, lakini kimsingi ni kwamba hawakuwa sehemu ya mchezo huu tangu mwanzoni, ilishajulikana mapema sana, wakaandaliwa wachezaji wengine. Ingekuwa labda wachezaji wale wamekosekana dakika chache kabla mchezo, ingekuwa pigo kubwa sana, kwa sababu mchezo ulikuwa umeandaliwa wao kuwemo, lakini mchezo huu wao hawakuwa sehemu ya mchezo tangu mwanzo. Ni bahati mbaya tu tumepoteza mchezo. Tunawasifia wapinzani wetu, walicheza vizuri sana. Mwisho wa siku fair play, tunasonga mbele.
Watu wengi sana walilalamika baada ya kutoka Mbombo na Mudathir Yahya. Kwa upande wako hii unalizungumziaje hili?
Hayo ni mambo ya mwalimu. Akilalamika mtu ambaye sio mwalimu, ambaye hakuwepo mazoezini, hakujua plani ya mchezo, mimi siwezi kuwa na maoni kwenye malalamiko yao. Mwisho wa siku wote tulikuwa tunamwangalia mwalimu anachokifanya na tunakubaliana kwamba walimu ndio wenye mamlaka na sauti ya mwisho kwenye mpira, kwenye timu ya mpira.
Kupoteza mchezo huu kunazidi kuweka Azam kwenye nafasi ile ile au kushuka kwenye msimamo. Kuna lipi la kusema kwa mashabiki wa Azam FC kuelekea kwenye resi ya ubingwa?
Huu ni mchezo wangapi kwenye ligi? Wa 11. Sidhani kama kuna timu ambayo imeshawahi kushuka daraja au imeshakuwa bingwa au imeshaitoka nje ya ubingwa kwenye mchezo wa 11 wa ligi. Hasa kwenye ligi hii ambayo tuna timu 16, maana yake tuna mechi 30 kwa msimu. Mechi 11 bado chache sana. Kwa hiyo mashabiki wetu wasikate tamaa. Timu inazidi kuimarika. Tutatumia kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kwenye Mapinduzi Cup kuitengeneza zaidi timu na tutarudi tukiwa bora zaidi.